Kwenye awamu hii jambo ambalo tunaenda kulisisitiza ni hamasa ili watu wajitokeze kwa wingi kuhakikisha wanachanjwa hiyo chanjo ya polio. Lakini kwenye upande wa changamoto za kwamba maeneo mingi haswa ya fukwe za bahari au kwenye maeneo yanayokaribiana na bahari hawana utamaduni huo wa vyoo, kuna kampeni hapa ya mtu nyumba imekwisha kuwa imeanzishwa na inaendelea, lakini vile vile wakuu mbalimbali wanaohudumu kwenye maeneo haya, kwa maana wakuu wa wilaya, wakurugenzi, watendaji wa kata, vijiji na vitongoji wamekuwa wakihamasisha swala hilo la matumizi mazuri ya vyoo. Lakini kama nilivyosema, unaweza ukawa na choo alafu mtu asikitumie. Ndio maana tumesisitiza swala la chanjo kwa kila mtoto, ili kama hatotumia hicho choo basi chanjo iweze kumsaidia. Maeneo ya mipakani unayoyasema wewe kama ni sehemu ya changamoto, yamekwisha kujengewa utaratibu mzuri wa kufikika na wataalamu wetu watafika, na sioni kama kweli kuna changamoto kubwa ya kuyafikia. Inawezekana hatukuwa tumejipanga vizuri, lakini naamini this time around watafika na kila mtu aliyoko maeneo hayo atapata chanjo kama tulivyokusudia.
Chanjo hiyo siku zote tunaipata kwenye vituo vya kutolea huduma, lakini kwa sasa tunaenda kuitoa kama kampeni kwa sababu ya tishio la mlipuko uliotokea nchi jirani za Msumbiji na Malawi, na ukizingatia kwamba sisi mkoa wa Mtwara tumepakana moja kwa moja na nchi jirani ya Msumbiji. Na katika maandalizi tuliyofanya, tayari chanjo zimeshafika kwenye vituo vya kutolea huduma na tumeandaa timu za kutosha za kuweza kukaa katika maeneo ya mipaka kwa ajili ya kuwachanja watu wote ambao wanaweza wakawa wanavuka kutoka Msumbiji kuja Tanzania kwa namna moja au nyingine, aidha kutafuta huduma kwenye vituo vya kutolea huduma au huduma nyingine za kijamii. Kwa hiyo timu zitakuwepo, zitawachanja, na hizi chanjo ni zile za kawaida, msiwe na mashaka juu ya chanjo hizi labda kuzifananisha na chanjo nyingine. Hizi ni chanjo za watoto ambazo zimekuwa zikitolewa katika utaratibu wa kawaida wa siku zote. Kwa hiyo lengo la mkoa ni kuwachanja watoto 230,011. Tukiweza kufikia lengo hilo, tutakuwa tumejiamini kwa kiasi kikubwa kwamba pengine ugonjwa huu hauwezi kuingia kwa sababu tumeweza watoto wetu kuwapatia kinga.